Shetani akaangamia. Ikaja hekima ya kimungu, inaitwa hekima. Inaitwa hekima. Kuna uongo Mungu anaukubali. Anautengeneza mwenyewe, utengeneze wewe. Alipokuwa anakaribia, amejitahidi kukoroga maji mdomoni, alikorogeka, maana Mungu si ameanzisha. Mwisho akajaa, akaanza kuyatema na kudenda kama taira. Midomo inatirika, kifua chote kinalowana na kama viatu. Anasema huyu ndiye aliyekuwa Goliath. Alafu kama shangaa, ile kanzu yote imelowana kifuani na midenda inatoka huko, ametengeneza mate mazito kama mlenda. Akasema huu ni utani. Unaniletea mtu baragumu? Toeni hapa. Toa hapa. Haleluya kubwa. Nataka nikwambie kiroho ni kuwa na ufahamu. Yaani vitu hivi havifanikiwi mpaka kuna ushirika na Roho Mtakatifu. Fanya ushirika na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ana matirio ya ajabu sana. Anasema ni laini laini, mkono mwepesi. Inakuwa hivyo, unabeba mizigo mizito. Akasema toeni. Walipomtoa na wanapomtoa ili asionekane na akili, akimbii. Anamwangalia mfalme, toeni asiangalie hapo. Walipomfikisha kule nje, wamemweka tu nje ya geti. Nikwambie, miguu ilimuokoa. Haleluya kubwa. Piga kelele kama upo mahali hapa. Nisikilize, maana Mungu hapendi uangamie na wala hapendi ukae utumwani au kifungoni. Ndio maana Mungu amenituma kwa ujumbe huu. Na kuja kwako mahali hapa, lengo upate kufunguliwa, na ufunguliwe kweli, na ufunguliwe kweli. Nikasema siku tatu kabla, waambie niko mbali sana, nilisafiri mpaka nije nifike, niko mbali. Wapi? Akasema nilikuja kwa masuala fulani. Nikamwambia waambie niko mbali. Kwa hiyo nitakuja baada ya kumbe kuna maombi siku tatu. Kaingia naye kufunga na kuomba. Siku ya tatu. Nimaliza kule msiba una siku tatu. Na yeye anaenda siku ya nne. Walishazika, maana kilichokuwa kinawindwa, roho ikaniambia angeenda siku amekufa kwenye msiba ule. Ile roho ilikuwa bado inazunguka. Mhusika alikuwa analengwa ni huyu huyu mdogo wake, alikuwa na vita naye sana. Ile roho kama inamzika, ile kwenda kuona maiti ingemrukia. Asingefufuka yule, lakini huyo angemfuata angekufa. Haijalishi una nguvu gani, umeitafuta roho chafu ipo. Watu wangu wanaangamizwa kwa maarifa. Kwa kuwa mmeyakataa maarifa, nami nitawakataa sio watu wangu makuhani. Hosea 4:6. Ndio nilikuwa naisema hivi. Wanaangamia kwa maarifa, achana nao. Wala usifungue, tuendelee na mtiririko kabla anayeandika. Nikamwambia usiende, ile roho bado inakuinda. Lakini ni unyama, ni ukatili. Sasa tufanyeje? Roho ndiyo anataka. Tusikilize nani? Wanadamu au Mungu? Petro na Yohana wanasema hivi, hamwezi nyie wenyewe. Je, tumsikilize Mungu au wanadamu? Hatuwezi kuacha kumsikiliza Mungu aliyetuweka huru kutoka kwenye vifungo vya dhambi na utumwa wa shetani. Hatuwezi, hatuwezi, hatuna kinga. Na huwezi kazi neno la Mungu ukielewa ulinzi wa Mungu. Huwezi kwamba uliasi neno alafu Mungu awe pamoja na wewe, haiwezekani. Utaangukia matatizo ambayo hata atakayekuombea hayupo, kwa kuwa una vita na Mungu. Sio kwamba umeshambuliwa Mungu, unahukumiwa, umeliacha neno. Adui anakuhukumu kwa sababu umeliacha neno. Haleluya. Siku ya nne nikamwekea mkono, akanunua sukari yake.
Wale yule mchawi mwenzako, maana yule alikufa naye mchawi. Huyu dada aliyebaki mchawi ndio wa kwanza kukoroga mazingira. Tunawaita wako watu ovyo. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume, Wayahudi wakachukua watu walio ovyo ili kumsumbua Paulo. Wako watu ovyo ambao watakabili maisha yako ili kuchanganya. Usishindwe na watu ovyo, lazima uonyeshe roho bora. Wakaanza kusema pale, wewe ndio umemuua kaka yetu. Mimi baba, huyu ndio amemuua. Anawaingizia watu, amemuua, ni mchawi. Ashukuriwe Mungu, mtu mwenyewe anayemtubu hana maisha makubwa kwamba labda magari, majumba, ungekuwa na mashimo, lakini anaishi maisha yake ya kula na kunywa na kusonga mbele. Sasa kuna mchawi ambaye atakuwa maskini kiasi hicho ambaye amejiunganisha na mtandao. Kwa hiyo baadaye Mungu akampa neno, akawaambia msimkosee Mungu, sisi tutakufa na nyinyi mtakufa, na yeye alikufa, kila mtu kwa zamu, sio lazima urogwe. Tumezika wengi kwenye ukoo huu, hakuna aliyewaroga. Acheni upuzi huo, sasa na mimi huyu ni kaka yangu, acha na mimi nilie, usiniingizie vitu vya ajabu. Nyie mmelia mkasikia kupumua, na mimi acha nilie. Akaanza na kulia, wakaanza kuungana naye, huo ni uongo wa pili. Baada ya kulia sana, wakaanza kumwambia pole pole pole, akachomoa akawashika mikono, nini, basi ameisha kwa kweli. Pole na safari kwa mbali sasa, ni kwa mbali sana, pole, yakaisha. Lakini pamoja na hiyo, ili Mungu aonyeshe kwamba mtumishi wake si mtu wa kawaida, maana kuna wakati mnatudharau ili muangamie. Yaani shetani anawatengenezea mazingira ili mtudharau. Ukimdharau mtumishi wako umekwisha. Nawaambia ukweli, acheni ujanja. Nitawaletea wachungaji wengi hapa, lakini hawezi kufikia mchungaji Amos. Muujiza wenu ni mimi, wala sipigii debe. Ukipotea hapo hautoki. Ndio Biblia. Mungu hajaweka madhabahu nyingi. Mimi ndiye madhabahu ya Bwana. Nitawaletea watumishi wengi, lakini lengo ni kuleta chakula tofauti tofauti kwa ajili ya mwili wa Kristo. Lakini ukianza kukosea, unaanza kusema namba zao, alafu ukipata shida nawapigia, hautasalimika. Ndio kanuni, ndio Bible. Namleta mchungaji hapa, naomba namba yako mchungaji, nakwambia futa ni Biblia, acha utaangamia. Nimekuja kusaidia. Tangu ninaokoka sikuwahi kusema nikiwa mshirika, sikuwahi kusema namba. Tulikuwa na sema nyingi kwa mchungaji wangu, sikuwahi kusema namba kwa sababu Mungu hawezi kunichanganya. Nitasimama na kuhani wangu nimuone Bwana. Hiyo Biblia, hiyo Biblia. Ndio maana mnapomshukuru Mungu kwamba sinamshukuru fulani alifanya hivi, acheni. Hii madhabahu ipo mtumishi wa Mungu. Mungu atawashangaa. Kama sasa mshukuru mtu fulani, acha. Yaani maono ya mchungaji wako alileta yule mtu. Sema namshukuru Mungu na mtumishi wangu, kwa kuwa Mungu anamtumia mtumishi wangu. Jifunze kupenda mchungaji wako kama unaenda mbinguni, hata kama mnaishi. Hakuna awezaye kumchukia baba yake akampenda jirani. Huyo ni mwasi. Kwanza huo ni ukorofi. Ni ukorofi, roho ni ukorofi. Unamdharau mama yako alafu majirani wanamwambia shikamoo. Mama anakwambia nenda dukani, anamwambia nimechoka. Alafu jirani anasema fulani, hebu nifukuzie mbuzi yule. Sawa, shikamoo, unafukuza mbuzi. Kama mama yako alikuwa anakupiga kibao. Kwa sababu ni kero. Watu wa Mungu mnayafanyaga hayo. Kuokoka ni kuwa na utaratibu, ni kufunguka, ni kutoka vifungoni. Hatujaja wachungaji, tulikuwa washirika, lakini tulikuwa baraka kwa wachungaji wetu. Mimi nilikuwa baraka kwa mchungaji wangu mpaka anapoondoka niliwekea mkono, akasema wewe ni mtumishi wa Mungu sana,